Eh bana.
Hapa na Febebie.
Fyebebe.
Via bebe.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, right now kwenye stage nipo na mchekeshaji wangu nambari 1.
Yeah.
Waga namwambiaga mamangu.
Nambari moja.
Nambari uno.
Nambari uno.
Eliud Samuel.
Yeah.
How was the performance, by the way?
So far tutatumia sana Kiingereza leo. I'm on the mood. So the performance was so good, so delicious by the way. Fabi. It's very nice. It's awesome. Yeah, I thank God we did according to his will.
God did.
Yeah, God did.
Suti ya njano tumeiona kama ulivyotuahidi. Sasa hivi umechange.
Sasa hivi nimekula hii kitu kwa sababu huyu anayenivalisha hii suti yangu alisema, mwanangu naenda Mbeya, hebu kaa na kwenye haka kaunyama haka. Sasa wenyewe si mmeona, kwani sasa siwezi kuondoka sijakaweka. Kwa hiyo sio kinyonge Febi, mwenyewe wewe unasema na wewe.
Ah, umependeza rafiki yangu.
Asante.
Afu umeng'aa.
Asante sana.
Dayo.
Unaona mdogo wako Febi, unaona?
Unafanya kazi na watu wakubwa sana sasa hivi Eliud. Kina Masanja unajua zile. Experience ikoje kufanya kazi na watu kama wale?
Kitu naona bro, yani respect ni kitu na nidhamu ya kazi ni kitu ambayo haitakiwi kuzeeka. Wale mabrothers wana spirit ya kazi kama wao ndo wametoka jana. Kwa hiyo nakutana na nidhamu ambayo sijawahi kuifikiri. Yani namna ambavyo wao wana behave ni kama wao ndo ma underground, kwa sababu unadili na feelings za watu. Kwa hiyo watu ili waweze kuwa wanaenda na wewe, hakikisha huwa disappoint kwa kiburi au kwa dharau yoyote, ili wawe wana fly, kwa sababu kuna watu wako very emotional. Unaweza kuongea kitu cha masiala kikawakechisha feeling wakakutupa mazima. Yeah.
Sanaa yoyote ile ukisajili maokoto yake na kwa rahisi kuyapata. Tumeona juzi Mwaisa Simba ametumia msemo wake na inaonekana hakusajili kwa hapati haki zake. Wewe pia ni miongoni mwa mtu ambaye unazalishaga sana maneno kupitia zile comedy zako ambazo waga unaingiza sauti afu na post pale Instagram. Wewe unasajili yale maneno?
Kwa kweli sisajili, nafikiri kama likitokea jambo tutakuwa wengi wenye kulia kutaka bilioni 5. Bilioni 5 mdogo wangu. Maokoto. Sema so far ni kitu kizuri, unajua kusajili hii inakusaidia pia wewe kwenye ku-own baadhi ya vitu. Kikubwa ni kwamba Jofu Info TV ndo TV ya kwanza ilinioji na ndo hapa niliwaambia I'm going to be bigger and now I'm here. So I thank God for this opportunity and as you can see here, I'm with my girl Febi Febia, the top female host, presenter in Tanzania.
Thank you.
One among the girl I know, I think Febi, I used to tell you before you died, kabla hujafa huwa nakwambia ili tukiweke vizuri. I appreciate you.
Thank you.
Nakufahamu tangu kitambo, tangu si watu masalamu.
Ndio.
Hard work, hard working. So and now we are here kwenye kipaza hiki tunaweza kuzungumza. So it means it's a blessing. Mungu akupeleke huko ambako unatamani kufika. Mbeya inakuhitaji sana, amchelewi mkuacha nyie. Amchelewi. Maana lazima tuwaonye, usiache. We need you, we need you Febi. Keep pushing. It's hard kama mwanamke kwenye generation hii, lakini I know, I trust your energy. So keep pushing. Thank you.
Anayezungumza haya ni Eman from Nzok City.
Yeah, Nzok City.
Eliud Samuel.
The city of nini la Kiingereza nacho kinaleta hadi nataka nisema nani, mkoa uliobarikiwa.
Unataka kusema nini? City of
City of blessing has a stock yoke na Febi wameelewa na wewe.
Eh bana, anaitwa Eliud Samuel. Kapiga bonge moja ya show kwenye Mbeya Stand Up Comedy episode ya 5. Na uzuri ni kwamba tumeenjoy. Kuna wadada wamekuchekea sana pale, watakuja kuomba namba, sawa?
Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Amen.
Vicheko vyao nimevisikia.
Okay, sisi tumemaliza.